Mimi nakwambia ukweli kabisa. Kama ungechukua muda na mimi, Akinyi ungemjua vizuri sana, lakini ulikuwa unajifanya mna pesa, mna mali, hamtaki kunisogelea.
Mam, wacha nikuambie.
Ulifundishwa na Akinyi kukaa mbali na mimi.
Mam, mimi nilitaka hata kukupigia.
Alafu
Akinyi ananiambia mwanamume gani amewahi pigia tu mama yake mkwe saa zote, mama yake mkwe saa zote. Mpaka mimi nikaibika nikasema okay, sawa. Nikimuuliza mama anaendeleaje, anaanza ako salama. Sema
Hebu we kwanza nyamaza. Unajua we kwanza niko na issue na wewe. Hata hao watoto unadhania ni watoto wako, naweza amua saa hizi watoto wako pia.
Hata huyu James wewe leo ukiwa over age.
Ah, we nyamaza. We nao kila mahali unaenda antirada ushiki. Ndio maana nilikuintroduce kama broker huko kwa mama yangu, hata ungejua wewe ni nani, ujielewi.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Ah, bro, wacha mambo mengi.
And yet you came with people here wanatu record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
Hello hello guys, maswala kama tumsafirisho guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. Maze guys, unajua niliwaambia lazima tufuatilie mambo pole pole maze, na ndio shida isikue mahali yoyote maze. So nimetafuta Mwangi, nimetafuta pia na James. Juu nataka pia mama ya Akinyi leo hii story venye ilikuwa, na at least pia sikuwa nateseka sana, tuone venye tunaweza fanya pia maisha yake ikuwe sawa. Juu anasema ni kama anakuanga mgonjwa pia saa zingine, alafu Akinyi anamdhulumu vibaya. Yeah, so kwaje Mwangi?
Niko sawa. Kidogo si sana, sawa kidogo. Kulingana na vile mambo iko.
James ukoaje?
Niko salama.
Uko salama?
Habari mama?
Salama sana.
Yeah. Oh, unajua huyu ndio bwana ya Akinyi.
Yeah, mimi najua ndio bwana ya Akinyi na najua amezaa naye watoto wawili. Yeah.
Oh. Na huyu mjui?
Huyu nilimuuzia shamba. Yeah, huyu alikuja na Akinyi. Na mimi in fact nilikuwa nalala manake nilikuwa sisikii vizuri. Nikaamshwa mbio mbio. Nilipoona sura ni ile ya Akinyi, nilitoka mbio sana kwa kitanda. Na nikaambiwa nisisome nini na sign, lakini nilisainishwa makaratasi cha nguvu. Na nikasign. Ndio baadaye nikaja ku realize kwamba ni shamba imeuzwa. Na huyu ndio mwenye niliuzia shamba.
Wewe ndio uliuziwa shamba?
Huyu aliniuzia shamba. Hata sikuwa najua ni mama ya Akinyi.
Wewe ulikuwa unajua ni nani?
Mimi nilikuwa najua ni mtu wa kuuza shamba. Sababu Akinyi aliniambia tukanunue shamba na nikatoka na pesa zangu polepole tukaenda tukapatia huyu mama.
So wewe unajua ni mtu amekuja kuuza shamba?
Nasikia saa hii ati ni mama ya aliyekuwa mke wangu. Nashtuka sana. Naomba nimuulize maswali. Mama, unajua umbwa uzaa umbwa, nyoka uzaa nyoka, na mkora pia uzaa mkora mwenzake. Unakuwaga mkora?
We. Mzee.
Kwani wewe ndio mama Akinyi?
Na Mwangi utamuongelesha hivyo.
Umejua?
Anauliza ni venye hakuwa anajua, ajui kenye inaendelea.
Huyu ni mama mzee na ni mama mzazi. Azi fanya anza hapa ati anamuita mkora. Akinyi anaweza kuwa amemkosea lakini sio mama.
Mkora, amemuuliza swali.
Amemuuliza, wewe ni mkora. Hiyo ni
Na hiyo ni swali, na hiyo ni swali gani uliuliza? Sawa. Yeye ni kondoo ilizaa nyoka, utafanya?
Unajua kuna mimi nikianza mnamaliza, naanza mnamaliza. James hata sijui unaingilia wapi. Wewe ni mama Akinyi.
Ngoja tu aongee, ngoja tu aongee.
Mbona mimi nikianza mnamaliza? Mnajua nini nataka kusema?
Ngoja tu aseme kenye anataka kusema. Haya, endelea.
Nilikuwa nasema hivi, huyu mama ni mkora ambaye sasa naona ni kama angekuwa madha yangu, na hata Mungu alisaidia hakuwa madha yangu leo. Kwa sababu ni mkora tu kama msichana wake. Na James hata ajui hiyo maneno. Anaanza tu kuona hapa ananiambia ngoja ngoja. Huyu si mother in law. Huyu ni duplicate ya huyu.
Wewe
Wewe uoni?
Wewe kwanza
Ngojeni, mimi ndio ninaongea ama ni nyinyi mnaongea?
Mimi nina jambo la kumuuliza.
Kitu haelewi hapa.
Nataka kumuuliza jambo. Anajiita nani huyu?
Mwangi.
Huyu ndio mkora mkubwa. Ndiye alienda kuoa mkora. Asinijaribu kuniita mkora mimi. Mkora ndiye anaoaga mkora. Si mkora anazaliwa na mkora.
Okay.
Yes.
Since hapa hivi ni ukora ukora. Huyu ni ex husband as you can see vile anakaa.
But mlikuwa pamoja.
Ex husband.
Sasa huyu alikuwanga
Ati umesema? We, umesema?
Ebu we kwanza nyamaza. Unajua we kwanza niko na issue na wewe. Hata hao watoto unadhania ni watoto wako, naweza amua saa hizi watoto wako pia.
Hata huyu James wewe leo ukiwa over age.
Ah, we nyamaza. We nao kila mahali unaenda antirada ushiki. Ndio maana nilikuintroduce kama broker huko kwa mama yangu, hata ungejua wewe ni nani, ujielewi.
Mimi naomba nisaishishe huyu mama.
Mimi si mkora vile unafikiria.
Eti uliintroduce huyu?
Hii ukora yote nilipakwa na huyu na ilitoka kwako.
Wewe you will always remain. Sasa wewe nikikuintroduce kama broker, masikio zako zilikuwa wapi? Si niliambia mamangu wewe ni broker na ukaingia box.
Niliona mkiongea huko kisirisiri, sikujua mnasema nini.
Ah.
Unafikiri mimi ningesikia kitu kama hiyo tungefikisha mahali tumefika?
Na wewe nimekaa na wewe hizo miaka zote hujai niuliza mamangu ako wapi kwa nini?
Si mimi unaniambia kila saa unaenda kuona mama yako, mama yako ni mgonjwa, atakagi kuona wageni.
Eh.
Sio ndio ukora ile umekuwa ukinipanga panga nayo miaka hii.
Ona vile haunanga akili, hauna akili. In fact si ati hauna akili, hauna akili sana.
Hii akili yangu ndogo ndio imefanya umepata hata huyu James, imefanya umepeleka hata mali huko.
Nini sasa nini? Mimi wewe.
Tafadhali usijiweke kwa kategoria ya James. Usimuone hivyo, ujiweke kwa lane moja. Wewe kaa pararia huko. Umemwangalia vizuri?
Unajua kama akili yangu ni kidogo,
So nyamaza. Wewe nimekuambia urudiane na Naomi aende akusafishe, sawa?
Urudiane na nani?
kama akili yangu ni kidogo vile unasema, ya James lazima iwe ni kidogo zaidi.
Oh, niliona ni kidogo ndio maana nikaenda a notch higher.
Kwa sababu
Sawa?
sasa hata James, mi naomba tu utumie akili yako hiyo kidogo,
So mimi akili
Sasa
hata watoto ni kama sio wako. Vile mahali tunaenda.
akili yangu imetoka wapi?
Mahali tunaenda.
sasa tuongee kitu tumetuleta hapa.
Eh?
By the way, Msafiri, nini imetuleta hapa?
Hapana, mukianza kupimana hapa maakili yako naweza kuambia inakuanga huku ground floor.
So ameanza kubishana huko bwana kwa bwana.
Sawa?
Mimi niko na kitu inaitwa IQ ya hali ya juu.
Aya.
That's the only English unajua tangu nikujue IQ IQ.
Wewe unajua maana ya IQ wewe?
Muulize, do you know the definition of IQ?
Seriously?
Simu tutulie tufanye kenye imetuleta hapa Mwangi.
Sasa saa hii mumekuwa walimu.
Anatuchafua roho hapa na sijui
Mumekuja hapa kutatua matatizo ama kuwa mwalimu.
Sasa nimekuleta.
Wewe umeshapanda hata ndege yote. Afadhali huyu angeongea mambo ya kizungu, huyu amepanda ndege anajua kizungu vile. Hii kizungu yako ya kuokota okota hapo ulizubaisha nayo James, unataka kuniletea hapa.
Sasa wewe you have an issue with English ama what's your problem exactly?
ama ndege.
Kwani huyu ndiye alikatia James?
Basi unaona huyu James, unaona ni mtu hata kona mistari kweli.
Wewe achana na uko na mauchungu na James amekukosea wapi?
Simutulie.
Leo sitaki maneno, ndio maana unaona siongei mzee. Mimi mama yangu ako hapa na sitaki maneno mingi, nitakuwa na heshima zangu.
Mimi nimeleta huyu awajue.
So ukiona unataka kuniingilia, tafadhali ngoja mama aende ndio nikuingilie vizuri.
Sawa, Mwangi, Mwangi, Mwangi the broker, ulikuwa una complain ama uko na nini ya kusema?
O, mama, wakati hiyo nilikuja kwako nilikuwa bwana wa huyu, sio broker.
Sasa mam, unaona huyu ndiye babake huyu hapa ndiye mwenye nilimwachia wakati nilienda US kutafuta, lakini sasa akakuwa mkora, si mzuri hivi unamuona, akachukuana na Akinyi your daughter.
Okay.
Usinichafulie jina kwa huyu mama.
Wewe hebu angalia, si kwani ni uongo?
Wewe kwani wewe ni mzuri? Wewe ni mzuri?
Si ni ukweli?
Hmm?
Lakini na wewe Naomi ulikuwa unataka broker alee mtoto wa 4 months mpaka saa hivi vile anatoshana.
Na si hata angempeleka kwa mamake ama dadake, kwani angetumia akili?
Hananga akili, kwani leo ndio unajua hananga akili?
Ningekuwa mjinga vile mnasema niko hivi, huyu kijana angekuwa hivi.
Aya, sawa.
Angekuwa better than hivi.
Sawa. So tufanye hivi mama. Huyu alikuwa anaishi kwa Mwangi. Sawa? Na akaambia Mwangi watoto amekuletea wewe. Sawa? Umeona watoto wa Akinyi
He. Watoto wa Akinyi mimi niliwaona mara moja tu. Mara moja tu.
tangu wazaliwe.
Yaani ile mtoto akishazaliwa at least anakuwa na kaheshima kidogo, ananiita hospitali. Nikishaona huyo mtoto ndio hivyo. Sasa mimi najua kuna watoto wawili. But sasa bwana ndio sijui ni mgani, nimechanganyikiwa hapa.
Na wanafanana na huyu, hao watoto wanafanana na huyu mtu.
Watoto wanafanana na nani hapa?
Sasa sasa hivi unasema unachanganyikiwa na unamrecognize. Huyu ni James ama sasa hivi pia utajifanya au mkumbuki?
Sasa akisha miss na Mwangi na huyu.
James mimi ninamjua. Na ni jamaa ako na heshima zake. Na ni mtu mwenye ambaye ninaweza nikaketi na yeye na tukakunywa chai na yeye na tukaongea mawili matatu. Lakini the moment kichwa yake itapiga tu Akinyi. Yawa. Sijuagi naye pia vile, sijui anapelekangwa aje na Akinyi. I think Akinyi anakuwa afuruga kila mahali. Huwa naachanishwa kwa hiyo meza, hata nalipa bili mwenyewe.
Hey, mom. Mom.
So bro, zile ng'ombe zenye zililetwa huku zilikuwa zako, wewe ndio ulinunua hizo ng'ombe ama ni za huyo? Ongea mbele ya mama yake.
Okay. Mimi hata sasa mmeniweka hapa, mmenianika hapa kuniaibisha tu.
Anasema pia huyu ni mzazi, anajua tuwezi kuwa tunafanya vitu pia.
Na sasa si tungesema hizi vitu off camera guys. Tuongee tu na mama vizuri alafu.
Wewe sema ukweli.
Hapana.
Amwambiwe.
Sema ukweli.
Umeulizwa swali, jibu.
Mambo yangu na mtoto wangu si huwa mnaimwaga waziwazi. Yako ndio aibu. Look at you.
Ongea hapa direct na mama pia akwambie kitu anajua kuhusu hizo ng'ombe. Hizo ng'ombe ni zako wewe ndio ulinunua ama ni za Akinyi ndiye alinunua akakulipia mahari? Ongea huyo akusikia.
Sasa Msafiree, umejua sisi sasa kikwetu mama mkwe lazima aheshimiwe.
Hiyo hapa hakuna heshima bro, ni useme yes or no.
Hii akili yako ndogo ndio ilifanya Akinyi amekuweka kwa box.
Nyamaza, usiongeleshe James nikiwa hapa.
Nilikwambia bro, acha kuni insult. Usichukue advantage juu mama kwa hapa. Mimi sitaki kusema maneno mabaya mbele ya mama yangu kwa sababu ni mama ya mke wangu. Na kuna heshima ambayo tuko nayo. Ndio mimi kwangu nilikuwa najua Akinyi ananipenda sana. Na nilikuwa najua kwamba ni mwanamke anaye support bwana yake kwa sababu nilikuwa chini. Na kwa sababu alikuwa anafanya kazi, akasema ndio nikutolea aibu, wacha tu niko na pesa nyingine hapa nimepata, tuende tununue ng'ombe, we panga, tafuta ndugu zako wawili watatu, mkuje kwetu, mlete hizo ng'ombe mnioe.
Wewe hiyo pesa ulikuwa unatengeneza ya taxi ungenunua ng'ombe upeleke. Ungenunua ng'ombe. Unangoja bibi yako akununulie ng'ombe.
Na si unajua anakuanga amekaliwa hapa.
So hujajibu swali bado. So yeye ndiye alikubaia ng'ombe ukapeleka huko.
Pesa yenye ng'ombe mimi ndio nilienda nikachukua kwa duka soko, siku ya soko. Kwanza nilienda kwao siku yenye kesho ni soko. So baada ya sisi kununua ndio tulipeleka kule. Pesa ilitoka kwake.
Oh, kwa nani?
Kwa Akinyi.
Mke wako.
It was that simple.
Yes, pesa ilitoka kwangu na mimi nimemuintroduce kwa business which imegrow na ikamfanya sahi
Naam.
Yes.
akakuwa mtu wa heshima hivi unamuona.
Na wewe hiyo pesa, ngoja kidogo. Akinyi hiyo pesa alikuwa ametoa wapi?
Mimi nataka kuuliza.
Ndio ifike kwa huyu.
Ngoja tu kwanza mama yake aongee.
Si alikuwa amekuibia?
Hiyo hiyo swali ndio nilikuwa nataka kuuliza. Ndio huyu James aseme alikuwa yeye alikuwa chini. Akinyi ndiye alikuwa na kazi na pesa. Huyu Akinyi ambaye ninamjua mwanangu. Pesa alikuwa ametoa wapi? Alikuwa ameiba wapi? Na wewe ukakubaliana na yeye. Kwani wewe pia umeambukizwa kuwa mkora?
Okay.
Ni mkora.
So wewe ma'am, according to you mwanamke hawezi kuwa na pesa mpaka aibe mahali, si ndio?
Pesa ya kijakazi unatoa wapi ya kununua magari?
Na kununua ng'ombe.
Mami, unakumbuka wakati tulikutana tukaongea?
Naam.
Mpaka hata mimi nikakuuliza, Akinyi anafanya kazi, anasema ni kazi ya nyumba, lakini pesa nazo anazo. Ukumbuke wakati ule ukiniambia ati ya kwamba kama mdozi wake anafanya Amerika, inawezekana kwa sababu Amerika kuna pesa na wanalipwa na dollars. Sivyo ndivyo venye uniambia? Ukaniambia yes, Akinyi anaweza kuwa mbaya ndio, lakini kama hujasikia ametafutwa ama amefanya nini, hizo pesa labda napata genuine. Ambapo hata wewe ndio ulinipatia hata hii idea ya kuinvest hizo pesa zenye tunapata na bibi yangu. Si wewe ndio ulinipa?
Mbona mko mnamsaidia basi? Jueni mtu mzuri.
Mimi sikuwa ninajua kwa sababu mimi nilikuwa nafanya, si mnajua.
Wacha nikusaidie kujibu hiyo swali. See, I run the accounts anywhere I go.
Sikiza, ngoja.
Sawa, you make the money, you make the money, you deposit in my account.
Ndio umeambiwa mama.
Same to Millicent. Millicent nitamwekea tu kidogo ya kumfunika macho. Same, Mwangi, si ulikuwa unaniwekea pesa kwa account?
Ulikuwa unaniibia.
Wewe akili yako bado haijarudi normal.
Wewe
Nilikwambia ushikanishangi.
Hapana, anasema ukweli. Anasema ukweli ulimuibia.
Ni ukiniwekea pesa kwa account yangu, was I forcing you?
Oh, by the Naomi, kusema tu ukweli. Mimi sasa penye mambo inafika, Naomi, mimi kama kuna kitu nataka nifanye, mimi nitafanya.
Kama nini?
Kwa sababu mimi venye sasa huyu mke wangu anaongea, naogopi hata mama yake. Unanielewa? Kwa sababu mimi nilikuwa najua vizuri mama anaishi vizuri tena zaidi.
Aya, wewe mwenyewe
Hata nyumba kuna wakati kuna pesa tulienda mpaka na yeye. Juu mimi ndio nilikuwa na drive hiyo gari. Akaenda akatoa pesa zingine fulani, anaenda kujengea mama nyumba ile aliachiwa na mzazi. Mimi nikashukuru nikasema hiyo ni vizuri.
Wewe uko confirm?
Sasa mimi nita confirm aje na mama ni yake? Mtu akikwambia anaenda kujengea mama yake.
Aya, wewe si uko na mama na namba ya mama Akinyi?
Niko
Umewahi mpigia tu umwambie mama unaendeleaje, shika hii sukari.
Mama Akinyi huwa tunaongea na yeye. Na chochote ambacho huwa niko nacho huwa namtumia.
Umewahi mtumia kitu?
Muulize ndio hapo.
Anakutumianga?
Sampuli yake ni kama ya Akinyi 200 500. Hiyo ndio pesa yenye wananitumianga.
Si unajua yeye anakontroliwa na Akinyi.
Lakini sasa mam, mimi hiyo ndio niko nayo.
Na si unajifanya uko na magari.
Mimi unajua vizuri mimi yes,
Wewe gari zako kwani pia hizo tatu zenye zilizalisha pesa zote bado unatuma kwa Akinyi? How stupid can you be?
pesa huwa iko.
Wewe ni mjinga kwa sababu ile pesa yote unapata unamtumia yote surely.
Aya. Sawa.
No, it was just
Utarusha hapa matusi ati yeye ni mjinga.
Hapana, ni ukweli.
Tulia.
Mbona unamcontrol?
Naomi, Naomi, Naomi nisikize.
Tulia. Tulia.
The same way you used to control Mwangi ndio the same way
Naomi
So
unamcontrol huyu.
nisikize.
shida yako ni nini?
Naomi nisikize.
Nani amekukataza kucontrol?
The problem is with you. That is bad.
Naomi nisikize, nisikize.
That is wrong.
Fanya hivi.
Mwanaume akisha trust mwanamke ya kwamba ni mtu ambaye ni wa maendeleo, huwa hajali, aulizangi mambo mingi.
Correct.
Na mimi sikuwa ninajua ya kwamba labda vitu kama hizi ati mam ako hivi. Mimi hiyo ndio kitu imenihuzunisha zaidi.
Juu mimi mama nilikuwa nampenda, ni mama mpole, mama hana maneno.
But ujue kama alikuwa anateseka.
Sikuwa najua, sasa najuaje na Akinyi alikuwa na
Si ulikuwa unajua shamba yenye iliuzwa ilikuwa ya kina Akinyi?
Mimi mambo ya shamba hata sikuwa najua. Nimekuja kujulia hapa.
Wewe ulijua mpaka story ya ng'ombe ziliuzwa na Akinyi?
Mimi najua tu venye hizo ng'ombe zilienda, hata saa hii labda zinemezaa, ziko na maziwa, mama anauza.
Kujibu hiyo. Wacha mama kujibu hiyo.
Hizo ng'ombe zilipofika kwa boma, baada ya wiki ngapi? Akinyi alikuja akafagia zote. Akaenda akauza. Nikapewa mia ngapi? 500. Huyo ni Akinyi mke wako?
Mungu wangu.
James, mimi nataka kuuliza James swali. Sasa ile Akinyi anakupatianga chai, anaikoroganga ikiwa kwa jikoni ama kama unaona?
So unataka kuja ukuwe chef wetu ama shida yako ni nini? Ama wewe ndio unakorogwa?
Wow.
Unataka kuja ukuwe sukari?
Akinyi ukosi majibu wewe.
Wewe ndio James.
Ninajibu on behalf of James.
Si unaona vile James anakaa? Huyu alikorogewa kitu kwa chai. Hayuko soba.
Unadhania juu unakoroga yangu
Si wewe ulinikorogea?
Nilikukorogea nini?
Si unaona ati nimechanganyikiwa. Usi amechanganyikiwa zaidi.
Sasa hii umechanganyikiwa. Are you okay? Hebu tingisha hivi kichwa usikie kama uko na kitu kwa akili.
Ni vile zile vitu uliweka kwa mwili yangu hazijaisha, zimeanza kutoka pole pole.
Hazitaisha. What is between your ears?
James, wewe zako pia zitaisha.
Unasema mam, umejua nyinyi we sijui we naye I don't know whether kitu imetuleta hapa ni kitu ya maana.
Nadhania James ni fala kama wewe.
Unajua alikuwa bibi yangu.
Hebu usiniweke kwa hiyo sentence sahi.
Si anajua, si mlimwambia ile siku.
Si nishajua.
Sahi uende kwa Naomi akupolish kiasi.
Hey. Akinyi.
So umesikia venye story iko?
Wewe unaona mpaka vile anaongea mbele ya mzazi wake, hata heshima hivi kadogo hana.
Akinyi.
Eti mpaka anapiganga mama yake slap.
What? Wewe unapiga mama yako?
Si kumpiga hata kumtukana. Si hata saizi before mfike hapa.
Si ujiangalie wewe mwenyewe.
Alikuwa anataka kumchapa.
Amemtukana hapa mbele yetu hapa tukiwa sisi wote akamtukana.
James, nisikize. Wewe kama hujawahi wekwa kofi, una bahati. Mimi huyu.
Mimi akiniweka kofi ni kufunga mlango na mvunja vizuri.
Hii mdomo ni ya hapa tu, hii mdomo ni ya hapa.
Hata wewe unavunjwa tu.
Wewe ni kama ulikorogewa sijui.
Kama kuwekewa pesa anawekewa, kofi asiwekwe kwa sababu gani?
Msinikose heshima.
Sasa si ni ukweli unasemwa. Wewe kama unakaliwa kwa pesa, unaachwa na
Kupenda mtu, sikiza, kupenda mtu na kuamini mtu na kumtrust si ujinga. Na mimi nilikuwa nimemwamini kama bibi yangu.
Aya, hizo ng'ombe mbona aliuza? Alikuambia ameuza?
Mimi sijui. Akinyi unapeleka pesa wapi? Huwa unapeleka pesa wapi? Ile pesa yenye tulitoa na wewe unaenda kujengea mama. Mama hujamjengea. Ng'ombe ikapelekwa 1 week ukatoa. Huwa unapeleka pesa wapi?
Mbona ulipeleka ng'ombe ukauza?
Kuna mtu uko naye nje ama kuna watoto wengine uliweka mahali?
Yeye ndiye mleta naye, wewe
Sina mtu, pesa ziko kwa account.
Account gani? Na tuko na account yenye tuna run na wewe yenye wewe utoe na mimi nitoe. Uko na account gani tena?
Account na wewe umesema hakuna pesa unatoa kwa account, una run aje account?
Hii account yenye tulitoa pesa kwenda kujengea mam, ama ulikuwa unazitoa zote ndio upeleke kwa hiyo personal account? Kuna account yenye tumefungua yenye anaweza sign na mimi ni sign. Unanisikiza?
Na haina pesa.
Ilitolewa yote ati anaenda kujengea mama.
Sawa, for your information, account ni mbili. Hiyo yenye tuna sign na wewe na kuna ingine main yenye iko na pesa zote. Sawa?
So ndio maana ulitoa pesa kwa account yenye naweza sign upeleke kwa hiyo account.
Ndio huyo mtu una trust hapo.
Mwenye unapenda ndio huyo sasa.
Ndio huyo sasa.
Huyo ndio mkora nilikuachia.
Lakini you are starting to become very useless.
Not starting. She has been like that tangu ulimchukua. That is Akinyi.
Nimekutrust maisha yangu yote hivyo alafu unanifanyia hivyo. Nafanya kazi nikijua niko na bibi.
Kwa sababu umekuwa ukitumika in case hukujua.
Mbona ulichukua ng'ombe?
We needed more money.
With who?
For business.
With who? Na nani?
Na biashara ama
Biashara gani? Na mimi hakuna pesa ulimewahi ongeza kwa biashara?
Are you not running a taxi business?
Umewahi ongeza pesa? Kwani ulikuwa unaongeza capital? Magari zile nilinunua, si nilinunua na ile pesa tulikuwa na save hapa.
Hiyo mapesa yote warudishie mwenyewe ambaye ni mke wangu wa zamani.
We nyamaza.
Yaani mpaka pesa unachukua ya ng'ombe yenye ya mama yako yenye alipeleka mahali.
Na by the way, unauliza ng'ombe gani? Ng'ombe zenye mimi nilinunua nikakupe ukanilipia mahari.
Na sasa kama ulikuwa unajua unaenda kuzichukua tena, mbona ulinipatia?
Na shida yako ni nini?
Rudishia mama yako hizo ng'ombe.
Hakuna pesa narudisha. Ng'ombe ni wewe ulinioa nazo na nikaziuza na hakuna kitu utafanya.
Lakini we ulizaliwa ama ulikatwa?
Hey.
Ulizaliwa ama ulikatwa?
Ah, we. Nilimzaa huyu mtoto na ukampenda hivyo hivyo na shida zake. Na shida zake ukazikubali.
Hey.
Nivumilie hizo mashida zake. La si hivyo mjue kule mtapelekana na yeye.
Mama, mimi hakuna penye napelekana na Akinyi kama ako hivi.
Si ulisema unampenda?
Mimi sikuwa najua.
Si ulisema unamtrust?
Sikuwa najua Akinyi ako hivi by the way.
Oh, sasa juu umejua Akinyi this, Akinyi that. Nimekwambia hata hao watoto naweza kunyang'anya niwapatie baba mwingine
Mimi nataka amani yangu. Mimi naweza hata zaa wengine Akinyi.
Na suzae.
Naweza hata zaa wengine. Si ati mimi ni tasa ama mimi ni important.
Na utakuwa wa kwanza na wacha. Uliza huyu mtu wako hapa saa hii. Anarandaranda tu ako tu hivi hivi hivi. Hata wewe utafuata.
Oh.
Niulize.
Haya, before basi mfike hapo, zangu mrudishe kwanza.
Wewe Akinyi. Akinyi nakuuliza hivi. Hivi mpaka wewe ushajua kwenda kwa waganga kushika madawa ya waganga nini ndio unaharibu haribu hawa wanaume?
Naenda mimi wanatii like if you show someone how to make money.
No, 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 no.
Huyu nimemfundisha kutengeneza pesa.
Umenifundisha wapi ama ni wewe umeleta? Mimi Akinyi unajua vizuri. Mimi si ati sijui kitu nafanya, ni pesa sikuwa nayo ya kuanzisha biashara. Na ukanipa hiyo pesa. Na ndio kujua ya kwamba imagine mimi ni mtu nafikiria nikaendeleza hiyo biashara ambapo hata hizi magari zenye sasa naitishwa hapa hizi ati mnasema kando na tatu na zile ambazo sijamaliza hata loan kwa bank.
Na kuna kitu mama Akinyi hajajua.
Sasa tena unachukua gari na loans. Unaona vile umechanganywa wewe?
Unajua kuna
Kwani gari ni za loan hizo zenye ulikuwa unasema umewaka hadi umechukua zingine?
Hizo zingine nililipa, okay, nilikuwa na pesa kidogo juu umejua sasa baada ya Akinyi ku withdraw zile pesa ati anapelekea mam, pesa haikutosha. So ile kidogo yenye aliniwachia mimi nikapeleka kwa bank. Unanisikiza? Na hizi na logbooks zile ambazo zilikuwa za zile gari tatu. So baada nililipa ndio wakanipatia hizi logbook zingine, wakaretain hizi za hizi magari zingine. Unanielewa?
So gari za Naomi ziko sawa zote.
Hizo tatu zenye ziko kwa jina ya sijui ni jina ya Akinyi.
Ziko kwa jina yangu.
Hizo ziko safe. Hizo nilisha zitoa.
So hizo za Naomi ziko. Zenye
hizo ziko. Lakini zile zingine, hizo logbook zingine bado ziko kwa bank, lazima zilipiwe, iishe ndio wazirelease.
Na mliona hiyo jina iko jina ya nani? ID ni ya nani huko?
Hiyo na hizo magari zingine nazo ziko kwa jina yangu. Kwa sababu ilikuwa loan na huyu angeweza kuchukua loan na ID yake. Sijui Alikuwa ananiambia sijui ako CRB.
So yeye alikuset.
But mbona hakuna kitu CRB wewe kwani ulikuwa unataka niweke jina zangu kwa loan mimi? Unaona nikikaa kukuwa na loan mimi?
Akinyi.
Wewe umebeba ujinga, umekaliwa hata hujui kile unafanya wewe.
Amejigamba hapa tatu imezaa ngapi sijui nini imezaa nini, kumbe ni loan.
Kuna kitu hamuelewi hapa. Nataka mama Akinyi ajue. Unajua ukikaa na Akinyi huku umemsoma vizuri. Akinyi ni mtu nafikiria amejishika na mambo ambayo sio ya kawaida. Huyu amezubaishwa, akili haifanyi kazi. Mimi nilijubaishwa ni kutoa tu pesa nikimpatia tu, mimi nampatia tu. Hiyo si ni dawa.
Mwangi, tafadhali ndugu yangu jiongelele. Hii ni msiba imetupata sisi sote. Mimi hata sikuwa najua. By the way, hata nilipokuwa naongea na nyinyi ya kwanza, nilikuwa naona mnanichokozea bibi.
Your sweetheart.
Nilikuwa najua mnamchokoza, lakini hizi vitu mpaka mama yako.
Mimi nakwambia ukweli kabisa. Kama ungechukua muda na mimi, Akinyi ungemjua vizuri sana, lakini ulikuwa unajifanya mna pesa, mna mali, hamtaki kunisogelea.
Mama, acha nikwambie.
Ulifundishwa na Akinyi.
Mam, mimi nilitaka hata kukupigia.
Alafu
Akinyi ananiambia mwanamume gani amewahi pigia tu mama yake mkwe saa zote, mama yake mkwe saa zote. Mpaka mimi nikaibika nikasema okay, sawa. Nikimuuliza mama anaendeleaje, anaanza ako salama. Wewe ulimpelekea kile ambacho ulikuwa nilimpelekea hata ako sawa.
James, acha nikwambie, wewe ulikuwa umekaliwa kwa sababu lazima uombe Akinyi ruhusa ndio nipigie simu. Hiyo ni kukaliwa. Hiyo ni kukaliwa.
Mam, si Akinyi ni mtoto wako.
Unanipigia simu hata ukiwa ume relax pale kwa gari, si unipigie tu simu, mama mnaendeleaje? Lazima umuulize Akinyi, nataka kupigia mamako simu.
So gari zenye za Naomi zenye ulichukua mlinunua tatu ndio zikaza hizo zingine zenye ulienda kununua loan. So Naomi anataka tatu. Unasemaje?
Sasa mimi okay, mimi hata penye imefika eri hata nirudi mbinguni jinsi ambavyo Ayubu alirudi bila chochote. Mimi kama Naomi atataka kwenda, kama nataka logbook za zile gari sita zingine zenye alikuwa anasema ni sawa, aende tu, mimi nitampeleka kwa bank, aende aongee na bank manager officer, loan officer wangu, waandikane, atakuwa analipa hizo loan zimebaki.
Hakuna kitu kama hiyo.
Achukue hizo logbook.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo pesa italipwa na Akinyi. Akinyi ndiye anafaa kutoa hiyo pesa.
Wako na pesa tena bado wanaenda kwa ndio naambiaga huyu James kichwa yake haifanyi kazi.
Hiyo pesa yenye iko kwa hiyo account yenye hataki kutoa atoe.
Bro,
Hiyo pesa itoe.
Tutalipaje loan hatujachukua?
Hebu nyamaza sasa, wewe unaongea
mlichukua gari sita za loan.
Gari sita ni za loan,
kama nani?
Tatu ni za Naomi.
Tatu ni zile zenye Akinyi, mimi hata sikuwa najua ni za Naomi.
So
Tatu ni zile Akinyi alileta kwa mkono yangu zikiwa hivi gari moja, mbili, tatu.
Basi ziko kwa jina yangu.
Hizo logbook ziko.
Logbook za tatu ziko.
So hizo ndio gari unataka wewe tatu. Utaki hizo za loan, hizo za loan ni zake.
Mimi nataka hizo peke yake.
Loan ni yako.
Mimi asiniekelee mzigo ambao sikujiekelea. Wewe uliona last time vile alikuwa na mdomo? Eh?
Ngoja niwaambie.
Oh, nimezalisha niko na magari. Kubebwa ujinga wewe, jilipie.
Ngoja Mama Frank, Mama Frank, naomba nikusaidie kidogo.
Ni sawa, mimi sikiza, mimi hizo gari mkiniachia, si ati nitashindwa kulipa. I'm a hardworking man.
Utashindwa.
Ile pesa nitapata kwa hizo gari.
Hardworking na uwezi kununua hata mahari, uwezi toa ng'ombe ya kutoa mahari, uwezi ya gari ndio
Nyamaza, wewe huwezi ongea. Wewe na
Sasa wewe uko na nini?
utaweza.
Wewe uko na nini?
wewe uko na nini?
Ngoja naambia mke wangu ng'ombe ukipeleka mahali izae, chukua paka na watoto.
Ah ah.
Hiyo gari tatu ndio imeleta hizo sita. Walipe hizo gari sita, ubebe zote, ndio ujue vile utanipanga.
Hiyo itafanyika Mwangi.
Hizo ni hizi gari ndogo ndogo.
So kwa hivyo wewe unaongea on behalf ya
Ya ni
Hizi tu Uber.
kuinherit.
hizi za Uber, Vitz, kuna Eats hapo, kuna hizo ndogo ndogo.
Oh. Yeah. Hizo tupaso nini?
Hizo.
No.
So mimi sina shida kwa sababu mimi hata penye Akinyi amefika, mimi by the way, sasa ndio ninamuona vitofauti.
We hukujiuliza nilikuachia yeye kwa nini haraka hivi?
Mimi nashangaa tu. Msafiri, mimi nashangaa. Wewe mwanaume, let me ask you, James. We na akili yako hii yenye unasema ni kubwa sana, ungefikiria kuchukua gari moja, alafu ukishamaliza kulipa uchukue ingine.
Ana akili.
Ulikuwa unachukua zote aje?
Mchukue ingine.
Are you even thinking with your head wewe?
Nilikuwa najua, umejua, acha nikwambie Naomi, acha tu niongee, sitaki maneno mingi na sitaki kupiga kelele. Mtu ujikuna penye anaweza.
So uliwezana na sita za loan.
Kwa hivyo kulingana na jinsi ambavyo biashara ilikuwa inanipeleka, nilikuwa ninajua at a point, at a time venye hiyo duration nilipewa naweza kuzimanage. Na hata ukienda kwa bank sahii hakuna yenye nime default hata moja. Hakuna. Labda tu sasa hizi makesi zimeanza mimi saa zote.
Huyo anakusaidianga kulipa.
Wapi? Hizo ni mimi nikishapata tu ile yenye imebaki, nilimwambia mimi nalipa loan ikishakatwa juu sasa uzuri wale wanakata kwanza. Ikishakatwa hiyo yenye imebaki anakuja na withdraw, sijui anapeleka wapi. Hiyo account yenye tuna run na yeye haikuangi na pesa. Ikishakatwa loan inabaki hivyo.
Utamsaidia kulipa hizo gari?
Namsaidia kwa nini?
So umtaki tena bro?
Si aendelee na biashara.
Because wako si ni bwanako.
Umtaki tena bro?
Mimi si nimekwambia heri nirudi mbinguni kama Ayubu. Sitaki hizi madrama.
Na sasa mtaishi aje na yeye? Utaenda kuishi wapi?
Mimi sitaki hizi drama.
Na by the way James, umesema unielewi. Mimi huwa siachwi, mimi ndo nilishakuacha. Sawa?
Okay, ni sawa.
Eh.
Ni sawa.
So saizi he's no longer your husband anymore.
He's my husband when I want to.
Huyu ako na bwana mwingine.
When I don't want.
Huyu ako na bwana mwingine.
So enda niongee na George.
Huyu Akinyi ni mimi nilimzaa huyu msichana
So tufanye hivi.
Kwani
jamani. Akinyi. Ulirogwa na nani wewe Akinyi? Akinyi una shida gani wewe mwanangu?
Labda hata wewe ndio uliniroga.
Hapana. Wewe Akinyi sikuamini.
ule mtu alimroga alishakufa na hata rudi. Sasa hii ni shida haiwezi isha.
We nyamaza, we nyamaza. Uko na nini ya kusema kwa hii story?
So tufanye hivi.
Uko na nini?
Naomi, si wewe unataka hizo gari tu tatu, si ndio?
Hizo tatu ndizo nataka.
Zenye ni zako. Hizo logbook bro, nani ako nazo hizo tatu ni huyu?
Hizo logbooks nako niko nazo kwa sababu umejua wakati wa inspection mimi ndio huwa napeleka magari inspection. So hizo tatu niko nazo.
Hizo tatu za huyu.
Hizo zenye alikuja nazo niko nazo, na kama ni za Naomi mimi hizo nitapeana.
Hizo logbook.
Lakini
Jina ya logbook iko kwa nani? Kwako ama kwa Akinyi?
ziko kwa jina yake.
Na unapeana aje na wewe sio zako?
Hizo
Unapeana kama nani?
Na wewe unaongea kama nani?
Si ndio tunashangaa.
Ah, we ni mgonjwa. Niliwaambia mtu kutoka mbeleni ni
ni mimi ndio
Ngoja tu tusikie.
mgonjwa.
niko na hizo magari na nimesema inspections lazima zifanywe annually. Mimi ndio huwa nazifanya na zinafanywa na logbook.
So ni nini uelewi hapo?
Aya, so Akinyi tufanye hivi basi. Enda muongee na huyu ulete hizo logbook upee Naomi. Then hiyo mambo ingine ya shamba ya mama yako tutachunguza tujue mama yako abaki na hiyo shamba. Enda muongee naye.
Sawa, wacha tuongee. Yeah, tutaongea.
Hey. Mimi hata hakuna kitu tunaongea.
So unajua mahali ziko bro.
Sasa
Kile
Unajua
unanyenyekea nini wewe?
ambacho kipo, sikiza, kile ambacho kipo mimi nitachukua logbooks nirudishie mwenye alinipatia.
usidanganye hapa eti uko nazo. Juu unajua.
So akipenda arudishe, akipenda akatae. Na Naomi,
Kwa hivyo hata hakuna kuongea, mnaenda kuongea juu tayari msha sort issues hapa.
hapana, na Naomi kitu nasema,
So huwezi leta direct.
Huyu ni mgonjwa, alete direct aje.
ha?
Na si zake.
Si atachapwa na Akinyi.
Na si zake.
Ye kupewa ndio amepewa logbook, ataleta aje?
Hey.
Aya, enda basi wewe uenda umpe. Leo tutoki hapa.
Sawa, acha ni
Wacha.
mtanipatia dakika ngapi?
Sasa hata kama ni 3 hours ama any hours, enda na yeye. Umpe, atupe. Utatuletea?
Utaona.
Na ukichapwa utuite, kama unachapwa utuite,
So unasikia?
Kwani wewe ndio unachapwa?
utupigie simu.
Ni wewe unachapwa. Ni wewe tunakutumia kama
Tutakusaidia, piga simu.
Haya.
bet.
Enda. Enda mkuje na hizo logbook.
Hebu tuende.
Huyu Akinyi mwanangu jamani, huwa hasikii huyu mtoto. Huyu mtoto mchukulieni hatua. Mchukulie hatua kabisa, nataka kumuona akiwa chini. Ndiye anyenyekee, ndiye atii na ndio aheshimu watu wazima huyu. Manake heshima ndiye amekosa kabisa.
So utafute daktari. Unajua hata akipewa hizo nini hawezi leta hapa. Leta daktari.
Huyu
Huyo ni kichwa ngumu
Juu venye wameenda
ni daktari mtaleta.
hawezi.
najua hata kuja.
Huyu ni daktari tu.
Hata kuja. Huyu anaenda kufinya finya huyo
Huyu ni daktari tu.
James hata ameanza kuchapua hapa kwa mlango tu, huyu afiki nyumbani.
bwanake.
Wametoka huko.
Kama unasema alikuwa anapiga mama yake, James ni nini?
Dawa yake ni moja, daktari. Unaona huyo daktari huyo?
Aitwe.
Huyo ndiye atamfanya alete vitu hapo.
Mimi pia nataka kuona. Nataka kuona hizo drama.
Daktari akiitwa huwa anainua mikono juu.
Yeah, aitwe huyo daktari. Mimi nimekubali afanyiwe chochote kile na atoe chochote ambacho si chake, akitoe. Hata pesa ziko kwa account, kama mnaweza jua vile zinaweza toka, zirudie wenyewe. Na mimi pia mimi nisaidikie hapo. Nitashukuru Mungu tena sana.
Au hiyo Naomi tutaona vile tunafanya hiyo shamba arudishiwe. Si ndio? Eh. So hiyo pesa ingine si nani alituma? Akinyi.
Alikuwa ametuma.
Haya basi poa.